Idadi ya mahabusu walioonyesha nia ya kutumia msamaha wa Rais Dr. John Magufuli ili kumaliza kesi zinazowakabili ikiwa ni pamoja na zile za uhujumu uchumi na utakatishaji wa fedha imetajwa kuwa ni kubwa. Juzi Jumapili, akiongea kwenye viunga vya Ikulu, Rais Magufuli alisema bila ya kutaka kuingilia uhuru wa mahakama, anaishauri ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP kuangalia uwezekano wa kuwaachia huru watuhumiwa mahabusu ambao baadhi yao wamekuwa gerezani kwa muda mrefu sasa, mradi tu kwanza wanaafiki makosa yao na pia wapo tayari kurudisha kiasi cha fedha wanazotuhumiwa. Nimezungumza na Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Augustine Mahiga kutaka kujua wizara yake ilipokea vipi ushauri huu.
Ushauri huo ni kama agizo. Kama unavyojua, mahakama ni muhimili ambao unajitegemea, na hata Mheshimiwa Rais alitangaza hilo, lakini alitoa tahadhari na angalizo kwamba haingilii mahakama, lakini alizungumzia suala la makosa ambayo yana uzito na yametungiwa sheria katika hii awamu ya tano yanayohusiana na hujuma kwa uchumi wa nchi na utakatishaji wa fedha ambazo zimeingia nchini au zinatumika nchini kwa njia ambazo sio halali. Sasa makosa haya makubwa yalikuwepo, lakini yametungiwa sheria na kwamba lazima yashughulikiwe kama makosa makubwa ya jinai na hayana dhamana. Sasa haya yanaweza kufanya wahalifu wakae kwa muda mrefu, upelelezi ukiwa unaendelea. Lakini hivi karibuni hata bungeni tulipitisha sheria ambayo inaruhusu utaratibu wa kisheria unaitwa plea bargaining. Yaani mhalifu anaweza akazungumza na mahakama na pia anaweza akazungumza na DPP. DPP ni mwendesha mashtaka mkuu wa serikali kitaifa, yakatazamwa na kama wako tayari kukiri yale makosa na kulipa pesa ambazo zilihujumiwa au zilitakatishwa, makosa kama hayo yasamehewe.
Sasa kwa namna gani utekelezaji wake utakuwa, kwamba mhalifu anapaswa kufanya nini ili serikali iketi pamoja naye mezani kuzungumza?
Hivi sasa katika kipindi hiki cha siku 7 wahalifu wanatakiwa kuleta maombi kwa DPP, mwendeshaji mkuu wa mashtaka wa serikali. Na hata hivi tunavyozungumza, watu wengi ambao makosa haya yamewagusa, makosa ya uhujumu wa uchumi na utakatishaji wa fedha, wanapeleka maombi ili maombi yao yasikilizwe, yachambuliwe. Na DPP sasa hivi yuko kazini na wasaidizi wake, anatazama maombi moja baada ya jingine na aone jinsi anavyoweza kufika mahali akakadiria na kupima lipi lisamehewa na akadirie kiasi gani kilipwe.
Mpaka hivi sasa kuna maombi ambayo tayari yameshaletwa ambayo unayafahamu kwamba au watuhumiwa wameleta ili kuruhusu hiyo nafasi ya kuzungumza na serikali.
Hata hivi ninavyozungumza, nimetoka kuzungumza na DPP sasa hivi, ananiambia maombi yanaingia kwa kasi sana. Na sasa hivi lazima wafanye uchambuzi. Si swala tu la kutazama kesi moja, lazima kutazama mafaili, lazima kutazama chimbuko lake, lazima kushirikiana na idara za upelelezi, lakini maombi yanaingia kwa kasi sana tangu tangazo lilipotolewa na Mheshimiwa Rais.